Na shinikizo zinaongezeka kwa mashirika ya serikali ya uchunguzi kuwanasa viongozi wanaoeneza siasa zenye jumbe za chuki kufuatia mjadala mkali katika bunge la kitaifa leo alasiri. Na wabunge walinyooshea kidole cha lawama tume ya kitaifa ya uwiano na utangamano NCIC wakitaka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya viongozi hao wanaojihusisha na uenezaji wa jumbe za chuki zinazotishia umoja wa taifa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Wabunge mnamo Alhamisi alasiri walitumia muda wao kulalamikia kile walichokitaja kuwa ongezeko hatari la utambulisho wa kikabila na kijamii unaolengwa.
If left unchecked, this conduct risks heightening the political tension, deepening ethnicity division and eroding public confidence in the democratic process.
Wakijibu kauli iliyotolewa na mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Mohamed, wabunge hao waliishutumu tume ya kitaifa ya uwiano na utangamano NCIC pamoja na mashirika ya kiusalama kwa kutochukua hatua, huku baadhi ya viongozi wakitoa jumbe za chuki zinazoathiri maadili ya kijamii nchini.
That happened in my constituency last weekend during a political meeting where a former leader said a Muhindi should not be elected because he's not from the community.
And it was super shameful for an individual who is seeking a national election to be elected as a president in this country to go against, and this parliament did what it needed to do by impeaching.
When Honorable KJ talked about impeachment, it was very clear who he's referring to. So we cannot be talking against hate speech, and all of us are showing hatred towards an individual. Let us be careful about what we do on this house. Let's not use the floor of the house to malign people.
Kwa hiyo kama Mheshimiwa Duale alikosea, aliona mwenendo ambao unaenda ambao pia sisi hatukubali alivyosema, lakini aliona msururu ulivyokuwa unaenda ulikuwa si msururu mzuri. Kwa hiyo mimi nawaambia Kenya ni yetu sisi sote. Hata mimi Mombasa, Mheshimiwa Spika, babangu ni Mkauma, mamangu ni Mbaluya. Saa zingine huwa naambiwa wewe enda huko Western, lakini ifaa ifahamike kuwa ndani ya Mombasa County hakuna mwanamke Kenya nzima alioweka historia kama mimi nilivyoweka katika uongozi wa Mombasa County, na naweza kuwa gavana, naweza kuwa kitu chochote, bora mimi ni Mkenya. Kwa hiyo wale ambao wanafagilia ukabila, shame on you. This Kenya belongs to all of us.
Wabunge hao walisisitiza kwamba hakuna kiongozi aliye juu ya sheria, wakitaka mashirika ya uchunguzi kutumia mamlaka yao ya kikatiba kuwachukulia hatua viongozi wanaoeneza siasa za migawanyiko.
Where are these agencies who are supposed to deal with these individuals with criminal minds who are dividing Kenyans along tribal lines? Where are the entities? Where are the CIDs? Where are the police? Where is the NCIC, Mr. Speaker? Because at the rate in which we are going, tomorrow somebody will brand you a Bukusu, forgetting that you are one of the key leaders of the Republic of Kenya. This train is being enshrined, Mr. Speaker.
Kabla ya kuwasilisha taarifa kwa kamati ya bunge inayoshughulikia uwiano wa kitaifa na fursa sawa, Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliwaonya wabunge dhidi ya kueneza taharuki za kisiasa nchini.
Honorable members, as we go to elections, let's try, not just in the House, but out there and those we associate with, to lower our political temperatures. Any bellicose statements, any unhelpful rhetoric cannot help this country.
Kamchemenza, Darubini.